Sam, I'm sorry for everything I did. And I hope yani find it in your heart to forgive me. Yeah, I did that juu I was in pain. Nisamehe ulipokosa nikusamehe na maisha yaendelee. Ndugu zangu wanauliza.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi, na asante sana kwa kunisupport bwana. Ni kama kawaida, ni Lamonike TV nazidi kunisupport angalau tufike level fulani kabisa. Na leo niko na mshikaji fulani ambaye mwanadada ambaye si mtu ambaye ni mara ya kwanza kumuona, ni mwanadada ambaye kila siku mnamuona kila siku, yani ana mambo mengi ambayo anafaa kuzungumzia, tujue inakuaje, alafu apige story kabisa. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Umekuaje siku mingi?
Niko fiti.
Uko fresh?
Barida.
Uko fresh barida? Naona kila siku na glow tu, yani mwanadada anarembeka kinyama kila wakati yani.
Inabidi.
Yes, waga nao luko kinyama kabisa, kila siku unaua kabisa.
Asa unajua niko na designer wangu.
Kabisa, lakini ndio hivyo. Sasa hebu niambie sasa, tupige story na unajua kabisa ulikuwa unazungumzia mambo na Samtollad brother yake Theepluto, na hizo ndio vitu leo pia umesema unataka tuzungumzie pia. So inakuwaje mambo yanakuwaje? Maybe Samtollad ashai kupigia simu ama mshaongea naye maybe?
Yeah, actually tunaongea and yeah, tumeongea ongea.
So siku hizi mnaongea?
Kidogo tu.
Huwa mnaongea kwenye calls ama kwenye maybe kwenye messages ama WhatsApp?
Calls. Yeah. Yeah.
Hamjai chat maybe?
No, no chatting.
Mbona? Ama anajua utamwanika?
Anaogopa ni mwanike.
Hebu sasa niambie, unaonaje Samtollad ni mtu ambaye venye mnaongea huwa mnaongea nini?
Okay, nimekuja ku realize he is a good man and I just want him to forgive me for everything I did. Na pia mimi namsamea kabisa kwa kila jambo amenifanyia. Unajua nyinyi ni wanaume pia. Hamwezi kuwa na mshikaji mmoja. Lazima muanye huko nje.
So you feel like bado hata kama kuna yule Mchinese, alikuwa Mchinese, kama ako bado na huyo mpenzi wake bado wewe utampenda tu hivyo hivyo?
Nampenda. Aweko pamoja kwa sasa.
Au shoi waliachana?
100%. Na feel, I feel it. Yeah, so I just want some back. Yeah.
Okay, unajua kuna vitu ulikuwa unasema sasa, kuna vitu vingi ulikuwa umesema kuhusu yeye, mara sijui ni thongi, sijui ni nini alivyokuwa anakopa. Sasa inakuwaje sasa, utamwambiaje ama tayari mshaombana msamaha? Because huwa mnaongea.
Ndio hiyo anasema anisamee. Ilikuwa tu ni juu ya hasira. Unajua hasira ya Melu. So yeah.
So hasira ndo zilikufanya ukasema thongs, so in short hizo vitu hakukununulia ama alikununulia ni vile bado hutaki kumrudishia yani. Yani sasa umeamua hutaki kumrudishia, yani hizi hazikujie kama nguo zile, nguo t-shirt nini nini.
Siwezi mrudishia, nakaa nazo nimkumbukage tu. Yeah.
Yeah. So una tattoo yake mkononi, si ndio? Alafu una mpangilio gani sasa na tattoo? Because what if maybe vile unataka unamtaka back, maybe yeye mwenyewe akue kama hakutaki kabisa, so itakuwaje mambo na tattoo? Because pia kuna wale wanawake wanaume wengine wanakutaje pale nje.
Okay, tattoo nitaitunza tu. Hata kama Sam atanitaka back, nitamtunzia tu tattoo yake, itakuwa nitakumbukaga memories, yani itakuwa tu remembrance tulikuwa na Sam, yeah, and all the stuff we did, kila kitu. Maybe you never know, naweza ni mtoi wangu after hiyo tattoo niseme niliandika hii tattoo juu ya mtoto wangu, lakini nitakaa nayo tu nimkumbukange. Yeah.
Okay, I remember there is a time ulifanya interview ukasema una mimba, na hivi ni kweli mimba ni ya Samtollad?
Mimba nilikuwa nayo, lakini unajua nimekuwa nikipitia hard time, stress hadi sikuli nini, nikapata nime miscarriage. Yeah. Nilikuwa na stress kibao hadi mimba ikatoka.
Pole sana Mamilo, unajua ni kawaida ya maisha pia kumiskari mimba ni kitu ambacho si kizuri, lakini inafaa tuichukulie serious, simple tu because pia ni Mwenyezi Mungu aliamua. So umesema mimba ilitoka, so ilipotoka maybe ulimwambia because maybe yeye atatarajia kupata mtoto na we mwenyewe bado umesema mimba imetoka.
Sijamwambia kitu.
Kisa mbona hujamwambia mimba imetoka basi?
Mbona nimwambie kama alikuwa ananitreat vibaya, mbona ningemwambia? Na plus hakuwa ananiongelesha, singeweza obvious kumwambia. Yeah.
Umesema unamhitaji Samtollad back, si ndio? Na bado unakumbuka kabisa ulikuwa umejingisha kwenye competition ya Obdandela. So inakuwaje Mamilo? Because umesema unataka Sam back. So will you drop maybe hii nini competition, unaweza toka kwenye competition ya Obdandela ama inakuwaje?
Okay. Na kwa Bidandela nipo, lakini kwa moyo wangu bado nampenda Sam. So unaona? But if Sam Hata nitaka back, nita proceed tu na Obidan. Juu unajua maisha lazima i move on. Yeah.
Okay, so umesema uta proceed na Obidan, si ndio? Alafu unasema roho yako kwenye Obidandela. So what if Obidandela aje kuangalia hii video aseme hivi kweli, maybe kama you are just trying to kumweka kama option, unaifikiriaje hilo? Maybe atasema unamtaka kumweka kama option hivi.
No, ataelewa situation niko. Nimetoka kwa heartbreak juzi, unaona? So I have to kuelewa. You never know. Tunaweza, I just like him. So no, maybe vitu zinaweza tu enda poa.
Watu wanasema kila siku na inafaa nirudie. Watu wengi wanasema, "Oh, you're just clout chasing, clout chasing," na kitu ambacho watu wengine wanakereka na pia kuna wengine wana sympathize na wewe, wanasema, "Ah, kwa kweli mimi naumwa, naumia sana," because kuna wale ambao wanaumwa sana kama wewe, yani ingekuwa ni wao. So ni watu wengi wanasema una clout chase. Unalichukuliaje hili jambo maybe?
Mimi I don't care what people say. Yani sitambui kenye watu wanasema huku nje. Sasa mimi najua nafanya kitu iko na kitu ya ukweli. Mi sitaki kujua vile watu wanasema huku nje. Juu hakuna clout. Singekuwa najibisha hapa kila siku watu juu ya clout. Clout ya nini? Tena na clout na vitu ziko, yani vitu zinafanya mi mwenyewe niumie moyo wangu na clout nazo. Hakuna kitu kama huyo. Hakuna clout.
Okay, na pia kuna watu wengine wanasema haifai uingishe Thee Pluto ndani kwenye nini, because wakati mwingine huwa unazungumzia Thee Pluto, Thee Pluto sana, so watu wengi sana naona wanapinga sana, wanasema haufai kuingisha Thee Pluto. Ni kitu gani ambacho maybe utaweza waambia pia?
Sijaingiza Pluto. Pluto ako wapi hapo?
Wanasema, oh, mara ukisema ukifanya interview lazima utaje jina la Thee Pluto just because ni brother yake Samtollad.
Si mtaji na namtaja juu na si ni plus ni brother yake, kwani kitaja watu wanaumwa na nini? Si ni bro yake kwani? Si anafaa atajwe juu ni brother yake.
Wanasema yani inafaa usungumzie tu Samtollad mwenyewe, yani uache mambo na Thee Pluto kabisa.
Ni brother yake na lazima kuwa hapo.
Sasa unajua kuna time fulani hivi niliona juzi tu Samtollad alisema hataki mambo na wapenzi, na wewe mwenyewe bado unasema unamtaka back. Itakuwaje maybe what if akisema hataki kabisa wapenzi inakuwaje?
Nitamsuka. Nitamsuka.
Utamfuatilia?
Nitamsuka. You never know, ni juu ya vitu zenye amekuwa akipitia maybe. Unaona? Inafika ta point hadi mimi kitambo nilisema I don't mean. Lakini unajipata tu kwa hapo. Juu vitu lazima zipeanwe ama?
So unataka kupeana vitu kwa Samtollad bado ama eh?
Nasema tu haiwezi kaa hivyo. Haiwezi kaa hivyo. Yes, unless uniambia anataka kuwa gay.
So lazima
Which is not possible.
So in short akikuomba vitu sasa hivi unampatia?
Kabisa, si I used to love him, so nampea. Hadi helicopter style zote.
Sote. Sasa nakuuliza swali simple. Sasa hebu mpatie ujumbe Samtollad, brother yake Thee Pluto.
Kakai. Me Sam, I want you back. Na yani pole kwa kila kitu nimekufanyia.
Angalia kamera.
I want him. Sam, I'm sorry for everything I did. And I hope yani find it in your heart to forgive me. Yeah, I did that juu I was in pain. Kwa mtu mwenye ako in love anaweza elewa what I was going through. So I hope utanisamee tu. Yeah.
Sasa hebu sasa akikosa kukusamea Mamilo, na vile naona bado una emotion sana kwake na una mapenzi kwake.
Nita move on. Bado kuna wanaume huku nje. I'll just have to move on. Lakini niko na touch tu nitakuwa namkumbuka. Yeah, na nitamdedicatea ngoma ya Dear Ex Bebati.
Hebu mwimbie kidogo. Mwimbie alafu ukimuonyesha tattoo. Cameraman, zoom kidogo, anataka kuimba akiwa amemuonyesha tattoo. Amemuonyesha tattoo. Hebu zoom kabisa muimbie. Bado hajadelete. Hajadelete bwana. Hebu muimbie sasa akiangalia tattoo.
Nilipokosa nisamee, ulipokosa nikusamee, na maisha yaendelee. Nilipokosa nisamee, ulipokosa nikusamee, na maisha yaendelee. Ndugu zangu wanaulizia, wanaulizia penzi.
Wanaulizia Sam wa samani, Dear Ex by Bahati. Mimi si msanii bro.
Wewe si msanii lakini at least ushamdedicatea wimbo.
Eh.
Sawa, lakini unajua ni vizuri pia. Anyway, nishapiga story naye. So ujumbe ni kwamba unataka kusamee mrudiane vile ilikuwa kitambo, si kweli? Hey, mazee, nadhani ataweza pata ujumbe alafu kishamfikia ndo atafikiria, ama bado utaweza uende umtext umwambie baby, kwa jamani mimi bado nakuhitaji back. Sawa Milo?
Sawa.
Asante kwa kupiga story na mimi.
Karibu.
Haya. So mazee, ndio hivyo mwanadada hivyo, mwanadada ni mrembo sana, mwanadada mtanashati, ukimwangalia ni mali safi kwa kweli. So anataka barudiana na mpenzi wake ambaye anaona yani kuvumilia hawezi. Alafu kitu cha muhimu amesema zaidi, Samtollad akisema nampa chombo, atakosaje kumpa bwana. Anyway, asante sana kwa support yenu, na nyuma ya kamera ni Mtumbadi, nikizungumzia Mtumbadi jua ni John Cena Silver TV. Fika pale mazee, subscribe kwenye channel yake angalau tuzidi kusonga pamoja.